Wow, asante sana, karibu sana tena katika sehemu nyingine, naweza kusema ni sehemu ya tatu. Kwa kweli naamini unaendelea kubarikiwa na kubarikiwa, na mimi niko hapa kuhakikisha tu nabarikiwa. Niko hapa kama kiunganishi kutoka kwa waimbaji yaliyojiri makanisani, lakini sasa tuko tena wakati mwingine mzuri wa maada. Tuko na mtumishi wa Mungu, yeye anasema yeye ni mhubiri, mhubiri Mhando, baadaye utamuona. Ni mhubiri wa Mungu ambaye amekuwa akihubiri injili hii ya neno la Mungu Tanzania na nchi nyingine nje ya Tanzania. Kwa naamini ana vitu vingi ambavyo atatuletea, na baadaye tutapata muda mzuri wa kumhoji maswali kutokana na kile atakachotupatia, lakini pia tutaangalia maoni yako. Usitoke hapo, zidi kubarikiwa, hakika utabarikiwa sana. Na mimi nisipoteze muda kabisa, nimlete kwako, atajitambulisha baadaye kwa dakika chache, atatuelezea kile ambacho ametuandalia siku ya leo, na baadaye tutapata muda wa mazungumzo naye, lakini pia tutaangalia maoni yako wewe ambaye unatazama, namna gani umebarikiwa, umeguswa, sehemu gani hujaelewa, halafu tutasoma, na mimi nitakuwa hapa kusoma maoni yako na maswali yako kuyafikisha kwa mgeni wetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Amen. Tunazidi kubarikiwa na kubarikiwa.
Amen.
Basi nikukaribishe tu kwa dakika moja, utaomba alafu utatukaribisha na utaendelea moja kwa moja na kile ambacho umetuandalia siku ya leo.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Basi tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo kutupatia dakika chache kulichunguza neno lako. Asubuhi ya leo ninakusihi Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi na msikilizaji kila mahala alipo, ili neno la siku ya leo likutusaidie katika maisha yetu ya umilele tunapokungoja unaporudi mawinguni, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Mtumishi wa Mungu Mhando Irigo kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Buhongwa. Asubuhi ya leo ninalo neno zuri la kututia nguvu na moyo katika maisha yetu ya kiroho na tunapoendelea duniani katika dunia yenye changamoto mbalimbali. Somo la asubuhi ya leo linasema nguvu ya Mungu katika maombi. Na ukisoma kile kitabu kile cha Mathayo 14 mstari wa 14, neno la Bwana linasema hivi: Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya magonjwa yao. Asubuhi ya leo ninataka niongee kidogo kwa ajili ya somo hili la nguvu ya Mungu katika maombi. Hapa tunaweza tukaona Yesu Kristo mwenyewe alipoona makutano, yeye akawahurumia. Tunaye Mungu ambaye anawahurumia watu wake. Neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba kuna nguvu inayopatikana katika maombi. Maombi ni kitu gani? Maombi ni mahitaji. Ukiwa mhitaji, waweza kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Wakati akili na maarifa ya mwanadamu vinapokoma, unahitaji kutafuta nguvu ya maombi. Unapofikia kikomo, ndipo tunaomba na yeye anajibu. Kwa nini tunaomba? Ni kwa sababu tuna mahitaji. Ikiwa duniani katika changamoto mbalimbali za kidunia, changamoto za kiuchumi, changamoto mbalimbali, changamoto za maradhi, changamoto za majanga, za vita, ugaidi, tunahitaji kumuita Mungu ili awe msaidizi wetu. Iwe ni ndoa, iwe ni watoto, kwa namna yoyote maradhi yanayotusumbua, unaweza ukamuita Mungu akawa suluhisho la majaribu au matatizo unayopitia. Unaweza ukaona katika nchi ya Brazil mvua iliyonyesha kubwa ni pale watu walipotengeneza sanamu wakalisimamisha sanamu la Mungu na sanamu la shetani, na baada ya kulisimamisha akapigana, Likaonekana sanamu la Mungu limeshindwa. Ndipo wakashangilia kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu. Mungu alisubiri giza liingie, ndipo mvua iliponyesha kubwa, watu wengi wakaangamia. Ndipo wakajua kwamba kumbe kuna nguvu ya Mungu. Na watu walipoomba msamaha, na Mungu akasikia akasamehe. Kuna majanga ya korona. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania yetu. Wakati mambo yalipokuwa magumu, magonjwa ya korona unaenea duniani, ndipo Tanzania walipojikusanya wakasema tuombe, na Mungu akasikia. Ninashukuru ya kwamba Tanzania ilikuwa ni kati ya nchi za kwanza ambazo zimeendesha maombi ya pamoja kwa ajili ya kumsihi Mungu kwa ajili ya maradhi hayo. Tunaona maradhi hayo yalipungua na dunia ikawa salama. Kwa namna yoyote kuna nguvu inayopatikana katika maombi. Vita, hata ugaidi. Kule Uganda kumetokea changamoto na watoto wameuawa. Lakini nataka niwaambie katika East Africa yetu ya kwamba tunapomwomba Mungu, yeye anasikia, anaweza akakupatia haja ya moyo wako. Wakati unaposoma kitabu kile cha Samueli, Samueli wa kwanza 2 fungu la kwanza, tunaweza tukaona wakati ndoa ya Hana iko matatani, Hana aliomba, alienda akamwomba Mungu. Wakati ambapo mwenzake ana watoto, yeye hana watoto. Tunaona ya kwamba Hana aliomba Mungu. Hebu soma nami fungu fupi tu pale katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 2 fungu la kwanza, anasema hivi: naye Hana akaomba. Unaweza ukaona kuomba, akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Unaweza ukaona Hana baada ya kumwomba Mungu, Mungu akamsikia, akamjibu Hana. Hana alikuwa hana mtoto, Bwana akampatia mtoto. Bwana akaficha aibu yake kwa njia ya maombi. Yale mambo yasiyowezekana yanawezekana. Kuna nguvu inayopatikana kwa njia ya kuomba. Rafiki yangu msikilizaji, niweze kukushauri mambo machache ya kwamba inawezekana unapitia kwenye changamoto mbalimbali. Inawezekana hata ni mgonjwa, madaktari wameshindwa, umerudi nyumbani. Kama wameshindwa, iko nguvu katika kuomba. Mtafute Bwana kwa njia ya maombi, maana yeye atasikia. Wakati fulani Samueli, mambo yalipokuwa magumu, Bwana alimwacha atumie akili kwanza zake. Unaweza ukaona kitabu kile cha Samueli wa kwanza 12 mstari wa 17 na kuendelea pale, anasema maneno hapa, fungu la 17, leo je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana. Unaweza ukaona Samueli anasema, japokuwa kuna furaha, japokuwa kuna mavuno na watu wamemsahau Bwana, lakini Samueli anasema nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mlioufanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Ufalme ni kitu chema sana, lakini Bwana alitaka kwanza awe wa kwanza, ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Alitaka Mungu katika taifa hili yeye ndiye awe wa kwanza, atukuzwe yeye, atumikiwe yeye, yeye awe msaada kwao.
Lakini watu hawa wakaangalia mataifa. Inawezekana rafiki yangu ni mfanyabiashara, unaona jirani yako anafanikiwa kwa sababu ya uganga, kwa ajili ya uchawi, lakini nataka nikuambie ni mafanikio ya muda mfupi. Yako mafanikio ya kweli yanayopatikana katika nguvu ya kuomba. Na ndiyo maana Samueli anasema ya kwamba mmefanya jambo lisilo jema, ya kwamba kutaka ufalme. Ndipo Samueli akaomba ili nguvu ya Mungu ionekane. Ngoja nikuambie, kuna nguvu ya Mungu inayopatikana katika maombi. Fungu la 18 anaendelea, anasema basi Samueli akaomba na Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Unaweza ukaona ya kwamba jambo gani Samueli analolifanya hapa. Inawezekana ukawa unaogopwa kwa sababu ya jina la Bwana, kwa sababu unampenda Bwana, kwa sababu unamcha Bwana, kwa sababu unatumia maombi katika mambo yako. No, tunaweza tukaona kwa sababu Samueli alikuwa majibu yake yote aliyapeleka kwa Bwana, ndiyo maana Bwana akamsikia, akaleta ngurumo na mvua kubwa wakati wa mavuno, wakati wa furaha, na ndipo watu wakatambua ya kwamba yuko Bwana. Fungu la 19 anaendelea kusema, watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme. Watu wa Israeli waliposikia mambo makuu aliyoyatenda Samueli kwa njia ya maombi, wakamwogopa Mungu, wakaamua kumgeukia Samueli, wakamwambia Samueli, utuombee kwa Bwana, japokuwa tumetenda dhambi, tumefanya jambo baya la kumkataa Bwana asiwe mfalme wetu, lakini tuombee. Fungu la 29, fungu la 20 anasema, Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmetenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Nataka nikutie moyo rafiki yangu msikilizaji, ya kwamba inawezekana umevunjika moyo kwa sababu ya maovu unayoyatenda. Wakati mwingine umeshindwa hata kwenda kwenye nyumba ya ibada, umeshindwa kuomba, maana umejiona haufai. Nataka nikuambie, bado unafaa angali uko hai. Mtafute Bwana, nenda kwenye ibada, nenda kaabudu, hata kama una dhambi kiasi gani, wewe nenda kautafute uso wa Bwana. Yeye katika maombi atakusaidia na kukubadilisha. Fungu la 21, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Inawezekana kwenye maovu unayoyatenda unasema asubuhi ya leo ya kwamba Bwana niokoe katika maovu ninayoyatenda. Ni kweli mimi ni mdhambi, hata ibada nashindwa kufanya, maana nimejichua namna nilivyo. Unaposikia somo hili asubuhi ya leo, nenda kautafute uso wa Bwana. Yeye anaweza kubadilisha mambo, maana yeye alikupenda. Ndiyo maana leo uko hai pamoja na mabaya uliotendea watu uliotenda, lakini amekupa nafasi ya pekee, ungali uko hai. Yeye anaweza kukubadilisha. Nenda kamwite yeye, atakubadilisha. Namalizia pale kwa maneno mafupi, anasema walakini mimi hasha nisitende Bwana dhambi, nisimtendee Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na ya kunyoka. Katika dunia ya leo Tafuta njia iliyo salama, iliyonyoka, ni neno la Mungu. Nenda kasome neno la Mungu, hata kama ni mdhambi kiasi gani, soma neno la Mungu. Wewe fungua neno la Mungu, litakusaidia, litakubadilisha. Hata kama una dhambi kiasi gani, umekata tamaa, yeye atakutia moyo. Anamaliza anasema, lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na mfalme wenu pia. Nataka niwaambie taifa la waombaji, nataka niwaambie wana maombi, makanisa, wachungaji mbalimbali mnaonisikia, endesheni ibada za maombi ili watu wamuone Bwana. Acheni kuendesha ibada za kidini, ibada za kidini ambazo hazina tija kwa hawa watu. Wapelekeni katika msalaba wa Yesu, wamuone Yesu. Nataka nikuambie, kama wale unaowaongoza wakumuona Yesu, nataka nikuambie Mungu ataokoa taifa lake hata na mfalme wetu pia. Ndiyo maana siku ya leo tutawaombea wote wasikilizaji, tutawaombea wachungaji, tutaombea nchi zetu za Afrika, East Africa, tutaombea pia hata na mfalme wetu, tutawaombea wafalme wetu. Anamaliza na mafungu machache pale, nisome kitabu kile cha Yohana 14 fungu la 13. Yesu anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Unaweza ukaona hapa Yesu mwenyewe anasema mkiomba, maombi, kuna nguvu katika maombi. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, yeye ameahidi atafanya. Yohana 14 fungu la 14 anaendelea pale, anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ni hakikisho, Yesu ameahidi. Nenda kaombe, mwambie Yesu, ugonjwa nilio nao nimechoka, ndoa yangu haina amani, nimechoka. Mwambie Bwana, yeye amesema yeye atatenda, atalifanya neno lolote tukatakaloliomba. Ukiendelea pale ile Yohana 16 fungu la 24 anasema, hata sasa mkiomba neno, hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Inawezekana kuna amani na furaha, waweza kuwa na furaha kama ukitumia nguvu ya maombi. Ukiwa unaomba, tambua ya kwamba kila neno unalo piga magoti unasema naenda kumwambia Bwana, hilo lina nguvu. Yeye amesema atalifanya. Ngoja nikukumbushe kidogo katika Kumbukumbu la Torati, ninapoenda kumaliza. Kumbukumbu la Torati ile sura 26 mstari wa 7 anasema, tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu. Iko sauti ya maombi unapoitoa, yeye anasikia. Anasema akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Inawezekana umekuwa katika hali ya maonevu, umeonewa, yeye anasikia. Angalia hii Zaburi, anasema Zaburi 34 fungu la 6, anasema maskini huyu aliita, Bwana akasikia. Inawezekana unajiona mnyonge, inawezekana unajiona ya kwamba una hatia, unaweza ukajiona huna amani. Anasema maskini huyu aliita na Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote. Ngoja nikuambie rafiki yangu, waweza kukutana na daktari bingwa duniani wa ugonjwa fulani, lakini hatashughulika na chanzo cha ugonjwa. Ukienda kwa daktari mkuu Yesu Kristo, yeye anaponya na yote. Fungu la mwisho linasema, Zaburi 34 na ule mstari wa 17, fungu la mwisho, walilia naye Bwana akasikia. Walilia, waliomba, walimwambia shida zao na Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Asubuhi ya leo napenda msikilizaji nikulete karibia na msalaba wa Kristo, msalaba wenye nguvu, mahala ambapo wokovu wako upo, Mahala ambapo sikuambii kwa mchungaji, na kuambia kwa yeye mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Unapopiga magoti ukiomba, kuna nguvu, utarudishiwa nguvu zako, utarudishiwa ufahamu wako, utatambua ya kwamba yuko Mungu anayeokoa. Hata kama una dhambi kiasi gani, yuko Mungu anayeokoa.
Amen.
Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe wako. Naweza nikasema tu umegusa kwa sehemu kubwa na watazamaji wanasikiliza na kuna kitu ambacho umekizungumza. Na nashukuru kwanza umenigusa kwa sababu mimi pia ni muombaji, napenda sana maombi na ni muombaji.
Amen. Amen.
Lakini kwa muda mfupi tu, kwa sababu muda wetu umeisha na tumebakiza kama dakika chache sana, na pia tunatamani pia uombe hata kwa dakika 3 au 5 hivi ya kwa namna hiyo. Nilikuwa na maswali machache hapa kabla tunasubiria pia maoni ya watazamaji, hata kwa dakika 2-3 tutayangalia kwa sababu muda wetu umekuwa mfinyu kidogo.
Na. Na.
Kwa ufupi sana, hata kwa sekunde kadhaa, nini maana ya maombi? Tafsiri ya maombi ni nini? Maana ya maombi ni kitu gani? Kwa sababu tuombe, nini maana ya maombi?
Oh, asante sana mtangazaji. Neno maombi ni hitaji. Mungu alipotuumba alijua kwamba hawa wanadamu watahitaji msaada. Kwa hiyo mtu asiyeomba ni yule anayeona kwamba hana uhitaji.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha maombi ni mahitaji tu, kwamba wakati sina mahitaji sina maana ya kuomba tena. Kwa hiyo niombe tu wakati ninapokuwa na mahitaji, wakati pengine nimejibiwa ninachokitaka, maombi naweka pembeni, si ndio?
Asante. Niseme hivi kwa ufupi. Ukweli, nimeishi na watu wa aina mbalimbali, nimeona maisha ya watu wa aina mbalimbali, mimi mwenyewe nimeishi maisha ya aina mbalimbali, lakini hakuna mwanadamu asiyokuwa na uhitaji.
Okay.
Hakuna mwanadamu, iwe tajiri iwe maskini, awe ana uwezo kiasi gani, ni pale tu katika nyumba za ibada zinapogeuzwa kuwa sehemu ya kidini, na ndipo mahala watu wengi matajiri kwa maskini wanakata tamaa, wanashindwa kwenda kupeleka hoja zao kwa muumba wao.
Okay. Na Yesu alifundisha kuomba katika Mathayo sura ya 6.
Na.
Alizungumza sentensi akasema, Baba yetu uliye mbinguni. Je, maombi ni kupeleka tu mahitaji au labda pengine kuna zaidi ya kupeleka mahitaji? Nataka, unajua kuna Mungu kweli ametuumba na tuko duniani na tuna changamoto nyingi, hata mimi ninazo na wewe umesema unazo pia, ndio maana tunaendelea kuomba. Lakini je, uhusiano wetu na Mungu ni wa kimahitaji tu au pengine maombi yana kitu kingine zaidi ya mahitaji?
Asante. Labda kama siku moja nikiweza kupata nafasi ya kufundisha ombi hili, haikuwa ni ombi ile, ilikuwa utaratibu wa kuomba. Maana hata ndani ya hii kuna mahitaji, utupatie, utupatie. Lakini unaweza ukaona ni kanuni za maombi ila sio maombi. Ukienda kuchunguza na kusoma vizuri, Yesu kile anachowafundisha ni kanuni gani huyu anayeomba anapaswa azichukue anapoenda kuomba, kutambua yuko Mungu wa mbinguni.
Ni kanuni. Okay. Okay, anyway, muda umeenda sana, kwa ufupi tu sana. Labda umegusia maombi na umetoa wito. Mimi kidogo samahani, huwa nina maswali kidogo ya kufikiria sana. Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia ina mambo mengi. Kwanza mimi pia ni msomaji sana wa maandiko.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaposema tuombe, mtu yoyote aombe, tuombee nchi, safi kabisa, tuombee kanisa, tuombee uchumi, tuombee afya, safi kabisa. Lakini Biblia hiyo hiyo ambayo inaita mtu aombe ina mambo mengi kidogo ambayo lazima tuiangalie.
Sahihi.
Kwanza inasema, swali langu linajikita kwamba ni nani anatakiwa kuomba? Kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu nani anatakiwa kuomba? Mtu yoyote tu, kwa sababu anahitaji aombe, kwa sababu anasikia anaumwa aombe, mtu yoyote. Lakini Biblia hiyo inakwambia kwamba maombi ya mtu asiye haki ni kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya mtu mwenye haki ni manukato mbele za Mungu. Sasa labda ni nani anayetakiwa kuomba na huyu mwenye haki ni nani? Na maombi ambayo yanakuwa ni kelele mbele za Mungu hata kama tuomba ni yapi?
Samahani kidogo hapo mtumishi, kwa sababu kwa nini nimeuliza hili swali? Kwa sababu mtu anaweza, wapo watu wanaomba na wanafunga muda nenda rudi, halafu hapati majibu, hapati matokeo. Pengine tatizo angejua maana halisi ya maombi, na namba mbili angejua nani anatakiwa kuomba na tuombe namna gani. Pengine hapa tungeleta matokeo zaidi. Sasa kwa sababu muda mfupi tu, naomba tu kwa muda wa dakika moja hivi kwamba ni nani anatakiwa kuomba kwa mujibu wa maelezo yangu katika swali langu.
Asante. Mtu anayepaswa kuomba ni mwanadamu. Kwanza tulioumbwa ili tuombe, na vitu vyote tulivyo navyo Biblia inasema ni mali ya nani? Ya Bwana. Na ndio maana katika fungu langu nimelitaja hili ya Samueli wa kwanza ile sura ya 12 kuanzia ile fungu la 21 na kuendelea pale. Nilionyesha wazi katika somo hili ya kwamba tusiendelee kutenda dhambi, maana mtenda dhambi atahukumiwa hata kama anaomba. Na ngoja nikuambie, hata mdhambi akiomba anapewa, maana mali zote ni za Mungu. Lakini shida iko ya kwamba, je, utapewa, mwisho wako utakuwaje?
Kwa hiyo samahani kidogo hapo umenitoa kwenye mstari kwamba hata mwenye dhambi akiomba kwa Mungu, Mungu anasikia na anapewa, si ndio? Ni kweli kwa mujibu wa maandiko?
Ndiyo, ndiyo.
Unaweza kunipa andiko hapo kidogo?
Ya, nimetoa andiko hili kwa sababu hizi. Ukisoma lile fungu la 20 anasema Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmetenda maovu uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumtafuta nani? Bwana. Yaani, kwa hiyo kumbe hata waovu ndio wanapaswa wamtafute Bwana kuliko mtu yoyote.
Waovu wamtafute Bwana.
Wamtafute Bwana na waelekezwe kwa Bwana. Ni pale tunapotafuta kichochoro au kanisa la watakatifu ambalo haliguswi na wadhambi, ambao kujiona ya kwamba ninyi mmekamilika, kwa hiyo hamhitaji muovu. Kwa hiyo hapa Bwana Samueli anachowaambia, anawaambia ukweli moja, ili waovu waache uovu ni kuambiwa ukweli.
Yeah.
Unajua, unaweza ukawa unatenda makosa na usijue kwamba unatenda nini makosa, lakini ukiambiwa ukweli wa neno la Mungu utagundua kumbe ni mkosaji, utaacha.
Okay. Mtumishi wa Mungu, samahani kidogo. Swala la kwenda kanisani kusikiliza neno, kuambiwa ukweli, watu wote tunapaswa kwenda.
Amen.
Lakini swala la kwenda kwa Mungu, kwanza ukiangalia hapo kwenye hayo utaratibu wa sala ya Baba pale, utaratibu wa kuomba, cha kwanza Yesu alianza kusema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Manake hapo amejaribu kuainisha kumbe kuna wana wa Mungu na wasio wana wa Mungu. Na umesema watu wote wanaweza toka muomba Mungu hata wakiwa waovu, hata wakiwaje, na wanaweza kujibiwa. Lakini kuna andiko hapa kidogo linanichanganya, pengine unieleweshe.
Na
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwaomba hata hampati. Kumbe mtu akiwa na tamaa zake nje na kusudi la Mungu na akaomba hapati, kwa sababu anaomba kwa tamaa zake. Hapo unapasemeaje mtumishi wa Mungu?
ni sahihi, na ninataka ndugu mtangazaji utambue hivi ya kwamba dunia na vyote ni mali ya nani? Ya Mungu.
Nafahamu.
Hata hao waovu tunaowaona wanazitumia mali za Mungu vibaya, ila za nani? Za Mungu. Unaweza ukaona hata wafalme hawa tunaowasoma, wakina Sauli, wakina Daudi, walipata walipata mali nyingi, lakini zile mali walipewa na Bwana. Lakini baada ya kupewa na Bwana zile mali wakazitumia vibaya. Unaweza ukaona mtoto wa Daudi ambaye anaitwa nani? Suleiman. Aliomba hekima, hakuomba mali, na Bwana akampa mali nyingi, lakini zile mali akazitumia vibaya. Lakini mwishowe tunaweza tukaona ya kwamba akatambua yote ni ubatili, akamrudia nani?
Okay.
Mungu. Kwa hiyo zile mali, kusema tusifunge mlango wa rehema kwa ajili ya wadhambi, maana Kristo alikuja duniani kwa mdhambi, hakuja kwa aliye mwema. Na hii ni kauli ya Yesu mwenyewe. Na ndio maana ninapokutana na wadhambi Hata kama ni wavuta bangi, hata kama wana tabia chafu kiasi gani, siwezi kuwadharau.
Kabisa.
Maana kama wakimjua Mungu wakamgeukia, wao ni mali safi mbele za Bwana.
Asante sana na nashukuru sana, lakini taleta shida kidogo kwa sababu huyu Mungu ni Baba na unaamini kwamba shetani naye ana utawala wake na anaweza akajibu maombi na anaweza akafanya miujiza, lakini Mungu naye ana utawala wake na wana wake na anaweza akafanya miujiza na mambo kama hayo. Unaamini hilo mtumishi katika hii dunia?
Yaani ninaamini ya kwamba hata shetani aliumbwa na Mungu akaasi.
Unaweza
Na huyo ndiye adui yetu mkubwa anayetufanya tusimwamini nani? Mungu. Kumbuka kauli ya shetani pale mlimani, Yesu akiwa katika maombi alimwambia, ukinisujudia nitakupa hizi mali zote ni zangu. Yesu hakumjibu. Yeye alijibu tofauti, akamwambia muamini Bwana Mungu peke yake.
Okay.
Kwa nini nasema hivi? Yesu alitambua ya kwamba shetani ni mwizi, amepora tu, lakini hizi mali ni zake.
Okay. Nashukuru sana mtumishi. Na swala la maombi nafikiri ni swala zito kidogo. Tukipata muda mwingine tutaweza kuliangalia kwa undani zaidi.
Amen, amen.
Lakini kuna kitu tu maana tumebakiza kama dakika 5 na muda wetu umetuacha. Nafikiri tunaweza tu tukaufunga mjadala huu tukikomea hapa ili nikuache pia uweze kuhitimisha kwa dakika hizo. Ya, muda wetu haututoshi. Nafikiri wakati mwingine tukipata muda mwingi zaidi tutazungumza mambo mengi, kwa sababu kuna vitu kidogo ambavyo vinaleta changamoto kidogo, kwamba Biblia inaita watu waombe, ni kweli, lakini inaanza tena kugawanya. Kuna maombi ya mwenye haki.
Dhambi atakuokoa, atakusaidia yeye Roho wake Mtakatifu. Ukishatambua kupitia neno lake linalopatikana katika nyumba za ibada. Na ukienda kwenye kumbi za mpira hutapata neno la Mungu ubadilike, ila ni kwenye nyumba za ibada. Nenda kama ulivyo, nenda kama ulivyo na dhambi zako, usiogope. Nenda kwenye nyumba ya ibada, huko utafundishwa njia sahihi, nawe utamgeukia Bwana kwa njia ya maombi, utaelekezwa kwa njia ya maombi, utauona uso wa Bwana. Mungu akubariki.
Karibu sana kwa maombi, tunazo dakika 2.
Amen. Basi pale mahala ulipo, kama unaamini na ufumbe macho, tuombe. Baba Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo linaloonyesha nguvu inayopatikana katika maombi. Haijalishi ya kwamba tulikuwa wa dhambi kiasi gani, lakini kuna nguvu inayopatikana katika kuomba msaada kwa Mungu. Ninakuomba Mungu asubuhi ya leo, msaidie msikilizaji wangu. Inawezekana yuko kitandani na amechoka, waganga wa kila aina wamempitia, lakini kuna nguvu katika kuomba. Ninakusihi mkono wako, pamoja na kwamba ni mdhambi, Yesu ulipokuwa duniani uliwaponya wote, uliponya mataifa, ukaponya kila aliyekujia. Ndiye Mungu ninayekuomba asubuhi ya leo, kama utamgusa baba yule, mama yule asubuhi ya leo akapona, atatambua ya kwamba kuna Mungu. Ninakusihi asubuhi ya leo, msaidie yule msikilizaji wangu, changamoto za ndoa, changamoto za uchumi, tunapokujia kwako kwa njia ya maombi, hakika asubuhi ya leo umetuambia unasikia na kujibu. Wabariki wasikilizaji wote waliosikiliza somo hili ambalo linaonyesha nguvu ya maombi. Wasaidie wasikilizaji wangu wageukie maombi mahala penye nguvu kuliko wanadamu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Karibu sana wakati mwingine.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji mahali popote pale ulipo. Tuna mambo mengi kweli kweli tunazidi kujifunza na leo hatujaweza kwa sababu ya muda wetu umekuwa mfinyu, hatujaangalia message zenu, lakini naamini kwa wakati mwingine tutazifuatilia na tutawajibu hata kwa njia ya message. Lakini pia unaweza kutufuatilia kipindi hiki, huwa kinaruka kwa njia ya mitandao ya kijamii. Facebook unaweza kaandika Amka Tusifu Mungu, YouTube pia Amka Tumsifu Mungu Star TV, Instagram Amka Tumsifu Mungu, na pia usikose kusubscribe kwa kugonga alama ya kengele.
Karibu sana uendelee kubarikiwa pia kupitia mitandao ya kijamii. Ni mtangazaji wako Jonathan Blabo. Karibu tena wiki ijayo, naamini umebarikiwa. Amen.